Tunaweza tukakaa sisi, tuachie tu meza kuu, wengine wote tukae. Mwongozo huu unaonyesha nini unaweza ukawekeza Pwani, eneo gani na sababu gani. Vitu vyote vinatajwa. Kwa heshima na taadhima, hapana shaka brass band ya polisi mko tayari kwa ajili ya kushangilia jambo hili. Naam, anakabidhiwa sasa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vitabu hivyo, hicho kitabu 1 2 3, anakata makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Tuanze kuchukua sasa kuvipeleka. Naam, huo ndio mwongozo wa uwekezaji katika mkoa wa Pwani. Tunakushukuru sana, tumpige tena makofi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana, asante sana. Kinachofuata sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutagawa nakala. Tunakuomba kwa heshima na taadhima nakala 5, ofisi ya Waziri Mkuu. Tunaomba ofisi ya Waziri Mkuu.
Naam, mtazamaji, sasa kilichofanyika hivi sasa ni uzinduzi wa mwongozo ule wa uwekezaji katika kongamano hili la uwekezaji mkoani Pwani. Na kumbuka tu Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha kuzindua hivi punde na mengi ameyazungumza, zaidi ni kutoa shukrani zake na sifa zake kwa maandalizi ya mkoa wa Pwani katika sekta nzima ya uwekezaji. Akasema kwamba uwekezaji katika mkoa wa Pwani imekuwa ni kielelezo muhimu hasa katika uongozi ulioshikamana na namna walivyofanikisha kuweka mazingira salama zaidi katika ule uwekezaji. Na mtazamaji, hivi sasa ni baadhi tu ya hizo nakala zikigawiwa kwa baadhi ya naam, hiyo ni Waziri Mkuu akimgawia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu baadhi ya nakala hizo, na pia wadau wengine waliweza kupata fursa ya kupata nakala hizo. Mtazamaji, tuendelee kufuatilia matangazo haya moja kwa moja tukitokea katika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Pwani katika kongamano hili la uwekezaji.
Balozi wa Kenya, utajiandaa. Mheshimiwa mwakilishi wa balozi, panda. Karibu Mheshimiwa Balozi. Nakala 5 will be followed by Indonesia. Please come forward and take your copies. Balozi, huyo ni balozi wa Kenya. Tumpigie makofi mwakilishi kutoka balozi wa Kenya. Anayefuatia ni mwakilishi kutoka balozi wa Indonesia, na atakayemaliza katika mabalozi ni mwakilishi naibu balozi kutoka Palestine, ndiyo anayekuja hivi sasa. Makofi mengi na vigelegele. Mabalozi wametuunga mkono hawa. Sasa ni taasisi, ofisi ya mkuu wa mkoa itafuatia nakala zake 5, wenyeji cha kwao, lakini na wao tunawagaia vile vile ili kuonyesha commitment. Makofi na vigelegele. Asante sana. Chama cha Mapinduzi, ofisi ya mkuu wa mkoa zilikuwa nakala 10 hizo. Zimetimia kweli? Tutaongezea. Haya, Chama cha Mapinduzi mnaosimamia ilani. Mwenyekiti anateua mjumbe wa kamati ya siasa. Makofi na vigelegele. CCM, alafu watoa huduma za fedha CRDB. CRDB, mwakilishi CRDB ama anapokea mkurugenzi mwenyewe ambaye yuko meza kuu. Haya, asante. Makofi na vigelegele. Wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa Global Packaging. Global wako wapi? Global. Haraka haraka, Global nakala 10. Lakini pia kuna wasimamizi wa biashara na viwanda, rais wa TCCIA Taifa nakala 5. Sasa kama yupo na nimemwona. Haya, tumpigie makofi. Tunamalizia Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa wabunge, kwa niaba yao namuona mbunge wa mjini Kibaha yupo hapo, yuko karibu zaidi hapo. Haya, makofi na vigelegele. Twende tukavisome vizuri, tuelewe maelekezo, na huo ndio mwongozo. Kwa heshima na taadhima tunakushukuru Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, unaweza ukarudi na ukeketi. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza muda, naomba sasa tupate neno la shukurani kutoka kwa